Hoya, inakuwaje kama kawa? Leo nimekuja na kitu kidogo sana ambacho kinaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Nimeona bora ni share na nyinyi ili kusudi tuweze kusaidiana kidogo. Kuna wengine wanaona ni shida sana kupiga miziki ya hip hop. Hip hop haina vitu vingi sana. Kwa mfano hizi trap. Trap ina vitu vichache sana ambavyo unaweza ukivijua vizuri namna ya kuvipangilia tu, muziki hauna mambo mengi. Unaweza ukapiga hata pattern tatu, muziki ukawa complete umekamilika. Kitu ambacho nimekuletea hapa ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuvijua. Cha kwanza, uwe unajua unapiga kwa melody ipi. Kwa mfano mimi nimetumia plugin ambazo najua kila mtu anazo. Hapa kama unapopaona hapa, beat limekamilika kabisa, lipo fresh kabisa, ambayo kila mtu anaweza karuka nalo, kishafanya mixing kila kitu. Kitu ambacho nimezingatia ni melody. Melody nimepiga melody gani? Ingia kwenye Purity. Ingia hapa kwenye phrases. Ukizipata hapa, chagua melody ambayo wewe unaona itakufaa. Kwa mfano mimi nimechagua melody hii hapa hii. Imesound vipi? Nataka nikusikilizia hapa imesound vipi. Melody yangu ni hii hapa, imesound hivi. Umeona? Hiyo ni melody yangu ambayo moja kwa moja nimeenda nayo kwenye beat zima. Kitu ambacho kingine nimekipiga nikaja kuunganisha na hizi hats. Hats zimesound hivi. Ngoja nizime melody kwanza, imesound hivi. Sasa ukiunganisha na melody yako ita sound hivi. Okay. Kitu kinachofuata ambacho nimekipiga, nimepiga hizi hats, nimeunganisha moja kwa moja zina sound pamoja na hii ya chini zime sound hivi ili iwe zito zito kidogo. Kitu kingine ambacho nimekipiga hapa ni kiki. Kiki nimeipanga namna hii. Kwenye beat imesound hivi. Kitu kingine ambacho nimepiga ni snare. Snare nimeipanga namna hii kwenye beat na sound hivi. Okay, kitu kingine ambacho nimepiga kunogesha tu ni hii hapa hii, kama cream fulani imesound hivi. Aha, nikaja nikapiga bass, bass imesound hivi. Yes. Beat imekamilika hapo. Mtu yeyote anaweza karap akachana mistari awezavyo yeye, ila wewe ndio utakuja kuwekea vitu ambavyo ni muhimu sana kulingana na yeye feelings yake ya mistari ameweka vipi, ukaongezea vitu, ukaongezea matrumpet nini, vitu kibao ukaongezea wewe unavyoona wewe, ila kwenye issue ya mstari wa trap umeshakamilika. Naweza nikakuwekea hapa na wewe ukapita nayo. Sikia. Sikia kwanza sasa inavyo sound.